Mambo vipi mda wangu, karibu sana Mino TV na kushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Asante sana kwamba umetufollow, umesubscribe YouTube channel yetu. Leo niko na mwanadada Selina, nataka kufanya naye mazungumzo mawili matatu, so ni kuombe endelea kwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Selina, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Unaendelea?
Vizuri.
Unapenda sana kutabasamu, why?
Napenda jamani. Au?
Selina ni binti wa generation gani? Ni mshangazi au ni Gen Z?
Kwani wewe unanionaje? Wewe unanionaje?
Sasa mimi kukuona na kuona kama ninavyokuona, lakini kukuspecify kwamba wewe unaweza ukawa ni mtoto wa 2000 au 1990 na hapo ni vigumu. Ndio maana nimekuuliza, sababu wakati mwingine mtu anaweza kuonekana bado binti, mwili umenyooka, kumbe miaka ikawa tayari imekata.
Mi mtoto wa 2000.
Wewe ni mtoto wa 2000?
Yeah.
Kweli?
Mm.
Okay. Watoto wa 2000 sasa hivi mnasifika sana kwa kupenda wa baba. Uongo kweli?
Kweli.
Ukweli.
Eh.
Ni kweli mnapenda wa baba?
Kwa sababu sio baba tu. Kila mtu na bahati yake. Na vijana pia, ukimpata mkaka kijana mkiwa mnaenda naye sawa fresh, anakuhudumia, anakutunza, kila unachotaka anakupa. Akikuelewa, lakini ukiwa unamheshimu jinsi anavyotaka. Nao baba muda mwingine
Mnasema kwamba wababa wanahudumia sana. Hivi ni kweli?
Wanahudumia sana wababa.
Ndio. Wewe ushawahi kuwa na mbaba?
Kwa kweli nikikwambia utanigombanisha na mpenzi wangu bwana. Mi na kijana wangu.
Kijana.
Na mkaka kijana wangu anayenihudumia.
Ndio kwa siku hizi, yani kwa siku hizi ushajipata kwa kijana, lakini zamani ulikuwa na kijana au katika maisha yako ushawahi kupitia maisha ya kuwa na mbaba labda?
Zamani huko nilikuwa na mbaba. Ila kwa sasa hivi na mpenzi wangu.
Okay. Kwa hiyo mbaba huwa sio mpenzi?
Mbaba ni daddy, pia mubaba. Ndio hivyo, mbaba ni mubaba wangu, pia ni daddy. Hata
Nini ambacho kilipelekea wewe na mbaba wako kuachana mpaka ukajipata kwa kijana ambaye uko naye sasa hivi?
Hapo kiukweli sijui.
Lakini alikuwa anakupa kila kitu anachotaka.
Alikuwa ananipa kila kitu.
Okay. Maisha ya mubaba na maisha ya sasa hivi uko na boyfriend wako, unaona ni maisha gani ambayo ni mazuri sana?
Ya sasa hivi na boyfriend wangu. Kwa sababu niko uhuru, ni kijana mwenzangu. Na enjoy hata nikiwa naye karibu na enjoy kwa sababu
Mnaendana.
Tunaendana.
Hivi kumbe mkiwaga na wababa huwa mnapenda pesa zao, lakini wakati mwingine mnaumia sana kuwa pamoja naye mbele za watu.
Nani?
Kumbe nyie mabinti mkiwaga na wababa huwa mna enjoy pesa zao, lakini hamtaki kuonekana nao mbele za watu.
Hamna. Unaweza kuonekana naye.
Okay.
Ila kama una mahusiano unaonekana naye unatulia na huyo mbaba, lakini kama una mahusiano unaogopa kiukweli.
Inakuwa ngumu.
Kwa sababu yeye ana maisha yake na familia yake.
Okay. Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Kwani watoto wa 2000 wana miaka mingapi?
Watoto 2000 sasa hivi ni miaka 20 na ngapi? 26 eh? 25, 25 kuelekea 26.
26.
26. Okay, miaka yako 26 umeitumiaje katika ulimwengu huu?
Yaani nimeitumiaje kivipi?
Yaani umeitumia kwa mazuri au unaona kuna wakati umepitia changamoto kubwa sana ya maisha?
Nimetumia kwa mazuri, kama changamoto zipo za hapa na pale. Changamoto nyingi tu.
Okay. Hebu unaweza kutueleza changamoto moja ambayo huwezi kusahau kwenye maisha yako ambayo ushawahi kupitia?
Naweza kueleza. Kuna mkaka nilimpendaga sana huyo kaka.
Ndio.
Ila huyo kaka jamani, sitaki kumtaja.
Sawa.
Alichonifanyia anajua yeye. Alinitesa sana kwenye mahusiano.
Yaani alinitesa sana, nilimpenda, nilikuwa namuonyesha, ila basi tu sitaki kuongea sana kwa sababu sasa hivi na mahusiano yangu mengine. Na enjoy, sitaki kuyaongelea.
Ila huwa unaumia sana ukimkumbuka.
Kwa muda alionipotezea.
Ulikaa naye kwa miaka mingapi?
4.
Sasa wewe ulikujaje kujua kwamba anakuchezea?
Kiukweli mimi sikujua. Sikujua.
Okay.
Hivyo.
Sasa ilitokeaje mkaachana?
Kwa sababu mimi nilikuwa simuelewi. Nilikuwa simuelewi, yani mwanzoni tulikuwa tunaenda sawa, tunapendana vizuri, ninachotaka ananipa, nikimwambia tu baby nataka hiki ananipa, lakini baadaye akaja akanibadilikia, yani nikawa simuelewi. Yani mapenzi ambayo alikuwa ananionyesha toka
Mwanzo.
na kipindi hicho kingine, yani tofauti. Kwa hiyo niliteseka sana kwenye mahusiano, nalia nini. Naweza nikaenda sehemu labda akaniambia niko Bagamoyo, nikamwambia sawa, ila simwambii kama naenda. Nampigia tu simu, niko njiani nakuja hapa Bagamoyo. Anafika Bagamoyo kwa nauli yangu mwenyewe, chakula najinunulia mwenyewe.
Hapo unaenda kwa nauli yako.
Kwa hiyo nilipofikaga Bagamoyo nikamwambia nimeshafika Bagamoyo, akaniambia mimi sipo Bagamoyo, niko labda Dar es Salaam. Kwa hiyo niliteseka, nililia sana.
Hadi unaenda ghetto kwa hela yako mwenyewe.
Jamani, mtu unajua ukimpenda hata kumuomba pesa huwezi kumuomba hata pesa. Yaani utakuta wewe ndio unamhudumia yule mtu, labda unamnunulia nguo, labda nini. Kwa hiyo yani changamoto nyingi nimezipitia sana kwenye mahusiano. Ni changamoto nyingi.
Pole sana.
Asante.
Hivi unataka kuniambia kwamba Selina wewe ishawahi kutokea ukamhudumia mwanaume, yani wewe ukawa unamhudumia mwanaume kwa pesa zako, labda unafanya kazi unapata hela, unamgawia na yeye kipande, unamnunulia suruali na nini?
Ndio, shatokea. Si huyo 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 ambaye nakuelezea. Nikipenda labda anapenda kuvaa nini, namwangalia anapenda kuvaa nini mpenzi wangu, labda t-shirt nzuri, suruali nzuri, namnunulia, lakini labda ninachukua raba yake kimya kimya, naangalia anavaa namba ngapi, labda t-shirt namba ngapi, labda pensi namba ngapi hivyo. Kwa hiyo nikawa nanunua, nampelekea mavazi, lakini ajali, anakwambia tu asante. Nikimwambia baby nimekuletea zawadi, anakwambia asante tu. Naambia sawa.
Ila yeye alikuwa anakununulia zawadi pia.
Alikuwa ninunulie jamani.
Hivi yuko hapa Dar au aishakuaga mbalimbali?
Yupo hapa bada.
Kuna wakati unakutanaga naye?
Hapana.
Yaani hata kwenye pita pita huwa ukutana naye?
Hapana.
Namba zake unazo?
Namba zake ninazo.
Sasa huwa mnapiga story gani au mnatazamiana, mna angaliziana status?
Status tu. Ananiangalia status.
Anakuangalia na wewe unamwangalia.
Yeye sio mtu wa kuposti posti.
Tayari ana mpenzi wake, lakini ushaisikia story ana mpenzi.
Aliniambia na manzi yake.
Manzi yake unaijua? Hivi ukiangalia na ukijiangalia wewe unaonaje manzi yake inaingia kweli?
Sijui huyo manzi yake, sijaimuona, simjui, yeye ndo anajua.
Wewe ukiona mwanaume kwenye mahusiano huwa anafaidika sana vitu gani? Faida tatu ambazo mwanaume anapata kwako akiwa na mahusiano na wewe.
Cha kwanza macho. Mwanaume wangu mimi anakuambia napenda macho yako. Au anakuambia napenda sura yako. Shepu. Au rangi, una rangi nzuri mpenzi. Mwambia asante.
Okay. Cha tatu?
Ndio hivyo.
Kuna mtu ambaye atasema kwamba huyu alikuwa amemng'ang'ania mpenzi wake wa kwanza huyu ambaye waliachana akaumia sana, labda kwa sababu alikuwa anampa show kali.
Nini?
Kuna mtu hapa ata comment kwamba huyo huwa alikuwa anampenda sana huyo bibi wake wa kwanza hadi akawa anamuonga vitu kwa sababu alikuwa anampa show kali. Huyu utamjibuje?
Vyote vinawezekana, sawa.
Ni kweli hata show ulikuwa unapata au si?
Jamani.
Alikuwa anakuwezea. Ndio. Kweli kabisa. Hivi jamaa alikuwa anakula kula chips au alikuwa sio mtu wa chips sasa?
Alikuwa sio mtu wa chips.
Alikuwa anapiga nini sana?
Yeye alikuwa anapenda sana wali na kuku.
Okay. Wewe unajua kupika hivi Sali?
Mimi najua sana kupika.
Huwa unampikia mpenzi wako?
Kipindi hicho yeye alikuwa ananipikia mimi jamani. Yani hapo mapenzi moto moto yeye
Ndio kipindi cha mwanzo mapenzi.
ananipikia, anakuambia baby unakula nini? Namwambia labda nataka kula labda wali. Ananiuliza unajua kupika? Naambia au unajua kupika pilau kuku? Naambia sijui. Basi mimi leo nitakupikia. Naambia sawa.
Sawa.
Akanipikiaga pilau. Ila ile pilau yake aliyopika iliungulia. Mimi nikamwambia baby siwezi kula kwa kweli. Akaniambia basi sawa, ngoja nikakutafutie biriani. Akaenda kuniletea biriani. Kipindi cha mapenzi moto moto nachomwambia, naambia baby, baby labda mimi nataka unipeke sehemu fulani, ananipeleka.
Anafanya.
Baby labda mimi nataka kinywaji fulani, ananiambia natamani kuwa kama wewe, na mimi niwe nakwambia baby mimi nataka kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo akananipa kila kitu. Kwa
Kuspoil kila wakati.
hiyo mimi ikafika muda nikampenda, ni hadi nikawa namuogopa kumuomba pesa. Nilikuwa namuogopa kumuomba pesa. Kwa hiyo mimi nilikuwa labda nikiwa kazini nini namnunulia zawadi ninazotaka mimi ndo nampikia. Lakini sijui kwa nini akanibadilikia ghafla. Niliumia sana.
Hivi ni wanaume wenye majina gani wapendi kabisa hata kuwaona hata kuwasikia? Majina yani nitajie majina mawili ya wanaume ambao wapendi kweli kweli.
Akina Moses.
Moses na nani mwingine?
Wakina Moses.
Moses na jina la pili ulisema wa kwanza ni Moses, wa pili na wa mwisho
Mimi wakina Moses tu basi. Ndio walionitenda sana.
Moses. Kweli. Okay. Mjini unafanya kazi gani?
Mjini nafanya kazi gani? Biashara
Biashara gani?
ya nguo.
Kweli. Wewe ni muuza nguo. Kumbe. Okay. Ulisemaga kwamba unatamani sana kuwa na mwanaume ambaye anakuhudumia, anakupa kila kitu na nini. Niliwahi kukutana na hiyo video clip yako. Kwa kumalizia natamani tuzungumzie hapo. Wewe ulisema kwamba unatamani kuwa na mwanaume ambaye anakukea, anakupa kila kitu, anafanya nini na nini hivyo. Lakini maswali ya wengi wakawa kwamba wewe unalalamika kwamba unataka mwanaume anayekupa kila kitu. Wewe huyo mwanaume anayekupa kila kitu, wewe utakuwa unampa nini, Selina?
Kwa hiyo nataka kujua hicho tu. Mimi kwanza, kwa nini niliongea vile? Kwa sababu mimi nilikuwa nikiingia kwenye mahusiano lazima mwanaume ananihudumia kila kitu, lazima mwanaume wangu anihudumie kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mahusiano ambayo ni huyo mpenzi wangu ananihudumia kila kitu, ananilipia kodi, baby sijara, anakutumia hela kula, baby labda nataka hela ya kusuka, anakutumia, baby labda nataka hela hiki, anakutumia. Sasa baadaye yule mwanaume yeye alikuwa na familia yake,
Ndio. Ulikuwa na mme wa mtu.
mume wa mtu. Ndio hivyo tunaambiwa meza watu tu tunaishi nao kiakili.
Kwa hakika.
Akaja akanikalia kimya. Ila mimi najuaga hata akinikalia kimya lazima turudiane. Kwa hiyo ilifika kipindi mimi nikaona kwa sababu nilikuwa na yeye tu. Baadaye nikaona amepotea ghafla, anitafuti nini. Na mimi nikakaa kimya kwa sababu sinishaumizwaga huko, kwa hiyo unajifunza.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikaamua kukaa kimya. Kwa hiyo bwana nikawa nimepata baby mwingine. Nikamwambia huyo baby naomba pesa ya matumizi.
Ya matumizi.
Huyo baby nilikuwa na siku naye 4. Huyo baby akasema nitakutumia. Nikamwambia sawa, nikampigia simu. Akupokea. Baadaye mimi nikaachana naye.
Ndio maana nikaamua kuongea vile.
Okay.
Kwa sababu mimi mahusiano yangu mimi nikiwa na mtu lazima afanye kila kitu. Afu baadaye labda ule mtu labda akapotea. Wewe ukaja ukaniambia unanipenda sijui nini. Kwa hiyo ukubaliane na yote kuhusu huduma.
Okay.
Ukinizingua usiponihudumia pita kushoto.
Nacha. Basi sasa Selina, mimi nikushukuru kwa time yako.
Haya, asante.
Haya.